Future is now.
Mambo kati ya Diamond Platnumz na ZariTheBossLady yanazidi kuwa mazuri. Utakumbuka ile siku ambayo Diamond alifanya interview pale Wasafi, aliulizwa vile vile kuhusiana na masuala ya Zari. Unafahamu kabla ya interview Zari aliweza kupost kwenye akaunti yake Instagram kulalamika ama kutupa madongo kwa Diamond, ikionekana kwamba haijali familia yake, alafu anaenda kusaidia familia 500 kwa kuwalipia kodi. Kama unakumbuka hiyo ni issue ambayo imetokea kwenye weekend ambayo imetoka kupita, au vipi? Na Diamond mwenyewe kwenye interview hii akasema kwamba wameshaongea na mama mzazi wa watoto wake na mambo yako sawa. Kwa hiyo ilikuwa tu ni hivyo. Yeye mwenyewe by the way alipanic baada ya kuona kile ambacho ZariTheBossLady amekiandika. No, na anasema kwamba alipanga kupost kama kumjibu hivi, alishaandika mpaka caption na vitu vingine. So uongozi wake ukamshauri kwamba sio kitu sawa, ni bora tu waweze kutafutana yeye na Mama Tiffah wazungumze, waweke mambo sawa. Na akasema kwamba pengine baada ya hili janga kuisha, malezi kati yake yeye na familia yake ya South Africa yatakuwa sawa sasa. Kwa maana kwamba kuwa responsible kama baba na mahusiano yake na wanae yatazidi kuwa mazuri zaidi. Lakini leo ameweza kuweka video hii ambayo inamuonesha alikuwa akizungumza kupitia video call na wanae Tiffah pamoja na Nillan. Na hapa Tiffah anaonekana akimwambia baba yake good morning papa, pamoja na Nillan naye anaongea kitu hicho hicho.
Morning, Papa. I'll call you later. Good morning. I'll call you later. Bye bye.
Sasa hiyo ni video ambayo Diamond ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, na baada ya kuweka hivyo kwenye caption akaandika kwamba nothing sweet than woke up with the sweetest video from your beloved kids, akimaanisha kwamba hakuna kitu kizuri ama kitu kitamu kama kuamka na video call hiyo kutoka kwa watoto wako ambao unawapenda sana. Alafu akaambatanisha na emoji ya kopa. So Diamond anazidi kuonesha kwamba mambo kati yake yeye na ZariTheBossLady yamekwisha na kila kitu kipo kwenye mstari, tofauti zao zimeisha.
Yes, mimi nadhani kwanza nimefurahi sana baada ya kuona kitu kama hicho. Unajua baada ya Zari kupost ujumbe wake juzi, watu wengi walianza kutoa lawama kwa Diamond kwamba pengine amekuwa ni mzazi ambaye hawajali watoto wake. Mimi nikasema hapa hakuna mzazi ambaye pengine anaweza akawachukia watoto wake, na hata ukimfuatilia Diamond kuanzia nyuma amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana watoto wake. Mara nyingi sana amekuwa akiongea nao kupitia video call, anapost tunaona. Kwa hiyo hii ya leo imeonyesha wazi kabisa ni mtu ambaye yuko na mapenzi ya dhati na watoto wake. Kwa hiyo ili kuwaonyesha watu kwamba bwana, mimi mwenyewe pia ni baba ambaye najali, lakini pia watoto wangu wananijua vile vile. Maana pengine kuna watu wanahisi pengine kina Tiffah wamemsahau mdingi wao, pengine hawamjui. Unajua kama wamekaa muda mrefu au mbali na wanao wanaweza kukusahau. Lakini kweli ukimcheki hapa Tiffah, ukimwangalia Nillan, si kwamba eti wamemsahau au ni mtu mgeni kwenye macho yao, hapana, wanamjua. Kwa hiyo ni wazi kabisa, na nadhani wako sawa na Zari, maana yeye Zari ni mtu ambaye ndo anaruhusu kwamba mawasiliano kati ya kina Tiffah na baba yao, yani yeye ndio kama daraja, connector kati ya kina Tiffah na baba yao. Kwa hiyo hii ni ishara nzuri, na unajua juzi alivyosema kwamba alimcheki Zari wakazungumza, kuna wengine pia walisema anadanganya umma, pengine wala hajamcheki. Kwa hiyo video hii ni ishara kwamba tayari hawa wawili kuna mazungumzo yalishafanyika na wakaelewana na akaruhusu waongee, kwa sababu unaona video ambayo pengine inamuonyesha Tiffah iko peke yake, hii imechukuliwa na simu ya mtu mwingine pengine afa karushiwa, unajua kwa sababu hapa video ya kwanza tunamuona Tiffah anaongea peke yake, umeona. Ya pili pia Nilani iko peke yake, video moja, umeona. Kwa hiyo ni wazi hii ya kwanza hii pengine kuna mtu alichukua pembeni akamtumia nani, Diamond, umeona. Kwa hiyo ni wazi kabisa kuna mambo yako sawa na tunafurahi kuona mambo yameenda vizuri. Yeah.
Of course nadhani sasa yale maneno ama ile tabia ya Zari kumuita majina mabaya baba mzazi wa mtoto wake, kwa sababu nakumbuka alimwandika ile siku anamuita clown, mwanasesere ama kinyago fulani hivi ama bwege tu, unaona. Pengine sasa hivi yale yatakoma kutokana na kwamba mambo kama inavyoonekana kwamba yamekaa kwenye mstari na wamemaliza tofauti zao kama wazazi. Na unakumbuka kile ambacho Diamond alikiongea, anasema kwamba anamheshimu sana Zari kwa sababu huyu ndio mwanamke ambaye amempa watoto wake wa kwanza kabla ya wanawake wengine, na sio tu watoto, kampa sio mtoto mmoja, yani watoto wawili, kwa maana wa kike na wa kiume. So ni mtu ambaye pengine anampa heshima kubwa sana na sio rahisi kwa yeye kuweza kumdisrespect, na amekuwa akijitahidi sana hilo kukwepa kumzungumzia vibaya. Though kwenye interview sometimes unaona ile interview ya mwanzo kabisa alikuwa anaongea kama kuna vitu vingine vizito sana alikuwa anaviongea, lakini hakufikia katika stage ya kumvunjia heshima. So kwa hiki tunachokiona, unakumbuka siku ile kwenye SNS Radio iliyopita tulizungumza kwamba Diamond ndo mtu pekee ambaye anaweza akaweka mambo sawa, na akisema aendelee kushindana na Zari, yule ni mwanamke tu, na Zari anavyoonekana ni character ya mtu ambaye hapendi, yani yuko hivyo kwamba hapendi kujishusha labda tuseme na vitu vingine. So Diamond kwa sababu yeye ndo mwenye wale watoto, kuna haki yeye kuja chini na kumtuliza, wamalize tofauti zao, na mwisho wa siku familia iende kwenye mstari ambao unatakiwa, kwa sababu tuliongea vile vile kwamba hii inakuwa ni mbaya sana kuonekana kwamba familia inakuwa baba na mama hawaelewani, unaona watoto watafika kwenye umri wa kuwa watu wazima, baadaye watakuja kuambiwa vitu ambavyo pengine vilikuwa vinafanywa huko nyuma, hawatamuelewa baba yao, hawatamsamehe. So inakuwa ni chuki ambayo inajengwa kwenye mioyo ya watoto na inakuwa ni chuki ya kudumu, ni ngumu sana kuiondoa wakishafika kwenye umri wa utu uzima. Lakini kwa hiki ambacho kinaonekana ni kama Diamond sasa kaona kuna haja gani, ngoja nishuke tuyazungumze tuyamalize, na mwisho siku matunda yake ndo haya ambayo tunaona sasa hivi anapiga story na watoto. Nadhani pengine itakuwa ni frequently muendelezo wa hiki ambacho tunakiona, na kama mwenyewe alivyoahidi kwamba baada ya haya majanga kuisha, familia hizi, I mean, kwa maana kwamba yeye na familia yake ya South Africa, basi mambo yatakuwa shwari kwa malezi na vitu vingine vingi. I think ndio kitu ambacho kwa kinahitajika, na watu wengi ambao pengine walikuwa wanaitakia mema familia hii sasa hivi watakuwa wanafurahi kuona haya ambayo yanaendelea.
Yes, ni kweli, na mimi ambacho pia nakitamani kukiona ni kuwaona kina Tiffah wanakuja huku. Umeona, yani ile kwamba kukutana sasa, unajua sawa tunawasiliana kupitia simu, video call mnaonana, mtandaoni huko mnaonana, lakini hakuna kitu kikubwa au hakuna nguvu ambayo inakuwa nzuri ya kuonana. Unajua wale wanapokuja huku na ndugu zao wengi, mashangazi zao, bibi yao, umeona baba yao. Kwa hiyo mimi natamani sana kuona wakati huo nafikia kina Tiffah wanakuja huku ya kutembea kwa upande wa baba, umeona, kwa sababu kama wamekubaliana, matunzo yanatolewa, mwisho wa siku hawa ni wazazi, huyu ni baba yake. Kwa hiyo itakuwa itanoga sana kama watakuja huku kutembea kwa baba yao, lakini pia sometimes kama Chibu anakuwa na nafasi ya kwenda kuwaona pia sio mbaya, ni damu yake. Kwa hiyo nadhani maombi ya watu ambao walikuwa wanatamani kuona mambo yanakuwa sawa, nadhani wamefurahi sana kwa hichi ambacho wamekiona.
Najaribu tu kuwaza kama itatokea siku Diamond akaamua kuzikutanisha familia zake, kwa maana ya watoto wake hawa. Akachukua Tiffah, Nillan, akaja kumkutanisha na Dylan pamoja na Nasib Junior, alafu na mama zao wote wakawepo. Just to imagine, itakuwa ni, of course inaweza kuwa ni ngumu kufanyika, ila yeye akiamua nadhani inawezekana, kwa sababu siamini kama kuna mtu yote ambaye anashindwa kumudu kati yao, sio Zari, sio Tanasha, sio Hamisa. Kama yeye akiamua kama baba mzazi wa watoto ama baby daddy wao akiamua, basi anaweza akawakutanisha just hivyo, family getting together na nini, wakafani wakafahamiana. Unajua watoto wale wote ni wa kwake, sio? Tiffah na Nillan inabidi wawafahamu watoto wao wa Tanzania, I mean ndugu zao wa Tanzania na Kenya, and ndugu yao wa Tanzania kwa sababu siko mmoja bana, na ndugu yao mwingine wa Kenya, lakini vile vile hata hao wa Kenya na Tanzania inabidi wawajue ndugu zao wa South Africa. So itakuwa ni kitu ambacho kina make sense, and hata ile love ambayo pengine ilikuwa inakosekana mwanzo itakuja kama haya yote yanaweza kutokea. Nimeona Akothee, rafiki wa Zari the Boss Lady, yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wa kwanza kabisa kuweka comments kwenye hii post ya Diamond. Ameandika, "Oh, so sweet. Only parents can understand this feeling." Akaweka emoji ya power. Unafahamu Zari na Akothee wamekuwa ni kama wanaharakati hivi ya kutetea baby mamas na nini, na kuna time walisema watakuja na project yao ambayo inahusisha hawa single mothers. So bado haijafanyika nadhani pengine kutokana na haya majanga, lakini kwa yeye kuja kuweka comment hapa ni kama anaelewa mapito ambayo rafiki yake alikuwa anayapitia. Unajua Zari sio mtu wa kusema pengine anashindwa kuwalea watoto kwa maana ya kwamba fedha, hapana, lakini kuna ile love ambayo inakosekana. Watoto sometimes maswali yanakuwa ni mengi, baba yuko wapi? Wanamuona baba yao mitandaoni, baba yao ni star, kwa nini hatumuoni, hatuwasiliane naye, haji kutuona? So pengine ni maswali ambayo kama mwanamke huwezi kusema una control ama unahimili, unaona. Na inawezekana pengine Akothee ni mtu ambaye amekuwa akipata hizo story kutoka kwa Zari, ama Zari anashare vitu kama hivi kwa Akothee, kwa sababu wao wote ni wanafanana. Akothee naye ana watoto, Hana baba yao hayupo, sio? Na Zari naye ana watoto ambao vile vile anaishi nao yeye mwenyewe. So ni watu wawili ambao wamekuwa marafiki lakini wanafanana kwenye vitu vingi sana. That's why hata ukiona hiki ambacho amecomment hapa, nadhani ni furaha ambayo yuko nayo moyoni baada ya kuona sasa mambo yamekuwa sawa kati ya Diamond na ZariTheBossLady. Wewe ulitegemea hili kwanza? Kama itakuja kutokea siku wataset na nini hivi kupostiana mitandaoni?
Unajua si mara ya kwanza Diamond kuposti picha ikimuonyesha anaongea na watoto wake kwenye video call. Si mara ya kwanza, unajua eh? Yeah, hii ni kawaida yake. Kwa hiyo nilikuwa na, unajua baada ya Zari juzi kuandika kitu kama kile, nikawa natamani kuona nini ambacho pengine kwa Diamond kitafanyika. Yeye atalipokeaje na matokeo atakuwaje, umeona? Kwa hiyo baada ya Zari kuandika kile, kama nilivyosema mwanzoni, watu wengi walimchukulia Diamond kama ni mtu ambaye hajali watoto wake, pengine hata simu pia wazungumzi. So na amefanya hivi ili unajua kuwaonyesha watu pengine ambao walikuwa wanaamini hana mapenzi na watoto wake. Japo ilikuwa unajua kama una wajali wanao, una labda unawasaidia, hakuna haja kila mtu kujua. Lakini kwa kile ambacho alikiandika Zari, unajua ni mtu ambaye ni mtu mzima, ana akili timamu. Kwa hiyo watu walisema hawezi kurupuka kuandika vile. Kwa hiyo kwa mtu kama Diamond, na yeye nadhani hapendi kuona pengine watu wakimchukulia kwamba hana mapenzi kwa watoto wake, labda hawasaidii, hafanyi nini. Kwa hiyo kwa ambacho amekiposti nimefurahi na sijashangaa, kwa sababu kama unavyosema ni mtu ambaye ni baba, mwisho wa siku ni baba tu. Umeona, wakikaa chini wakiongea watamaliza. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa post yake, japo sijashangaa sana. Umeona, ya nimefurahi na hivyo yani, yeah.
Sawa, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.